Sikia humo ndani vibe ilikuwa noma sana. All of this amapiano playing.
Yes, sir.
I hope imekumarinate for whatever you're gonna be doing tonight in case you're gonna be going out. Lakini anyways, una kinywaji mkononi? Hilo ndo swali, hilo ndo swali.
Eti hii una Smirnoff mkononi,
Una kinywaji mkononi? Una Smirnoff Ice Black, Double Black au Pineapple Punch mkononi? Una Smirnoff Ice Double Black au Pineapple Punch zote pamoja mkononi? Come on guys, get on your Zoom, have a drink, be in the vibe.
isije ikawa tongue twister hapo.
No, enjoy kabisa. I say. But tumeingia masuala ya deep room kidogo hapa. Wacha tuzungumze kidogo tu chapchapu. Tujue what's going on, yeah?
Lakini kabla hatujazungumza na chochote, yani inabidi tunajua tuzungumze nini.
Masuala ya Smirnoff.
Yes sir.
Yo, hold up, hold up, hold up. Who wrote the Hangout rulebook? Because it wasn't part of our syllabus. We do life unfiltered, no need for a screen. With a Smirnoff in hand, we dance to our own beat, we own the scene. We choose our lane and stick to it, carve our stream and flow with it, make our rhythm and dance to it. If it's common, we don't do it.
Nah, that's basic.
Are we different? No, not that much. But at the end of the day, we do we. Smirnoff. We do we. Excessive consumption of alcohol is harmful to your health. Please drink responsibly. Not for sale to persons under 18.
Unasikiliza 92.5 Mjini FM.
Yo.
Ndimu.
Aha. Deep room kidogo hapo. Labda niulize tu chap chap mara moja Sean, conversation isiwe ndefu sana kwa sababu tuna vidakika kadhaa. What do you think about when your partner labda in the circumstance that you ever find one in your whole entire life, when you get a partner alafu anakuambia kwamba
Oh my God, Laura. Kesho. Kesho napata mchumba.
you are so delusional. Jamani, tumwombee Sean, niko na delusion kidogo.
Yeah.
Alafu anakuambia masuala kwamba ana long term male friend, labda ana fly into the country alafu anataka kumhost sehemu yake, so the male friend atakuwa anakaa naye. How do you take that?
How long have they been friends for?
Significant amount, labda tuseme 3 years long, yani starting 3 years.
3 years. I'm gonna ask her a genuine question and nitamuuliza kama have you guys ever done something or has he ever shown interest in you like that? Yeah, I'll ask her that. If she says no to all of them, I'll be good.
You'll be good with her sleep, yani sleeping in one space na huyo jamaa. Yani ni kwamba tu kama yani ni question utamuuliza ujue their past, kama walikuwa pamoja or whatever.
Yeah. Yeah, past.
Okay, in the circumstance kwamba okay, they had a thing but they never went into a relationship, lakini they've crossed those boundaries before.
Yeah. Nah, okay, yeah, mimi nitamwambia kwamba I'm not comfortable.
You're not comfortable kabisa.
I'm not comfortable. So do that with what you will.
Aha.
Yeah, mi nitamwambia hivyo. Me, I'm not really comfortable with that. You can either stay with me or au jamaa book an Airbnb somewhere. But you can't just expect you to host him just because you guys are friends.
Okay. Lakini sasa in the circumstance nako haja yani it was just a one time thing. Yani upo comfortable nayo kabisa.
Nah. Listen, with us guys, this we always think, yeah, with us guys, yani
These men, they're all the same.
tunakumbuka bro, sio kama tunasahau.
Nakumbuka.
Tunakumbuka na somehow we hope, tunakuwa na ile glimpse of hope kwamba itatokea tena. Kwa hiyo mimi kama nilikuwa na kakitu na kamsichana ambacho mimi nilikuwa nakaga nacho, I mean, labda say ni rafiki yangu ambapo ni rafiki yangu, let's say wa miaka 3 kama ulivyosema, na mimi niko nchi za nje nimekuja na kana nyumba moja, I'll make a move somehow.
Oh.
Yeah.
Ah, I say. Mi nilikuwa nafikiria hapa, kuna these things where after some time unakuta people just have to normalize friendships between men and women.
Ah, kuna sikia
Yani lazima kuna urafiki. Sasa kama una urafiki na another gender, another sex, alafu yani mnakaa hadi kwenye mahusiano yenu sasa, how does it go about when you have to spend time with your friends who are not like, girls and they're guys? Inakuwaje hapo sasa? But then
asa, unajua Laura, yani hata tusidanganyane sana, kuna a very thin line between men and women being friends.
Okay.
Kuna sometimes unaweza kusema you guys were friends, were genuine friends, lakini unashangaa kuna kitu tu kina spiked ghafla, boom, you're not friends anymore. Kwa hiyo it's just like ndio inabidi tu delusional kwamba yo, Yeah, my friend, my friend.
They're my friends, my friends.
My friend. Basi, yani inabidi tu ukaze kichwa, lakini ukisema tu realistically sijui to normalize, sidhani kama inawezekana.
Kwa what do you think sasa how do you think people deal with their partners wakiwa kwenye mahusiano alafu labda mtu aya na male friends kama hivyo?
Wana male friends. Yani at the end of the day it's all about trust. Ndio maana haya mambo ukiingia kwenye mahusiano na mtu, sidhani kama una guarantee 100% kwamba she's loyal na nini nini, kwamba you're blindly trusting this woman or this man kwa sababu umempenda. Kwa hiyo at the end of the day it's all about trust. Mimi ndo naweza kusema hivyo.
Okay. Na wasikilizaji labda mtuambie na nyie mnachukuaje, what do you think of this take ya having mixed gender friendships in adulthood wakati bado mko kwenye mahusiano?
Sidhani kama
Labda unakuta kuna uko mahusiano na mtu lakini bado una marafiki zako wa kiume, au kama mtoto wa kiume unakuwa kwenye mahusiano na mtoto wa kike lakini bado una marafiki wa kike na mnakaa pamoja, mna hang out, labda you make time to see each other. Hiyo dynamic inakuwaga in some kind of way. I don't know, most people in relationships tend to be so closed off to just themselves and they just hang out with each other.
Lakini yeah. Listen, mi naona solution nyingine kusolve, kama umeona maovu ya mwanamke mpaka wanasema ah, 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 ah. Yani hiyo kidogo inaweza kusaidia kwenye kusolidify the friendship.
Ah, kama wewe ndo rafiki yani.
Kama yani umeona maovu yake anavyotenda mpaka unasema ah, ah, ne, could never be me. Yani mpaka yani anafanya maovu mpaka useme ah, hapo ndo unaweza kidogo friendship ikawa strong kidogo, ile thin line inakuwa ni thicker kidogo. Yeah.
Would you say that case in our friendship?
Ah, ah, don't do that to me again.
What do you mean?
Ah, ah, lawyer, lawyer, sijibu hilo swali.
I'm asking a simple question. The answer is either yes or no.
Sijibu hilo swali. Unajua nini tufanye hapa?
Ah.
Tufanye hivi.
Yo, hold up, hold up, hold up. Who wrote the Hangout rulebook? Because it wasn't part of our syllabus. We do life unfiltered, no need for a screen. With a Smirnoff in hand, we dance to our own beat, we own the scene. We choose our lane and stick to it, carve our stream and flow with it, make our rhythm and dance to it. If it's common, we don't do it.
That's basic.
Are we different? No, not that much. But at the end of the day, we do we. Smirnoff. We do we. Excessive consumption of alcohol is harmful to your health. Please drink responsibly. Not for sale to persons under 18.
Aha.
Ah, kwa sababu tumeshaachana na conversation hiyo, nadhani nako wasikilizaji, nani Shon ametutupa kabisa, amesema tuendelee na vitu vingine. Mmesikia hapo Smirnoff. I hope kwamba mna kinywaji mkononi na mnaendelea kuenjoy Friday yenu. Kama hujaanza kunywa kinywaji jamani, sasa hivi ni muda mwafaka kabisa uende kwa Mangi, uende hapo supermarket, sijui shop gani, store, get yourself a Smirnoff Ice na utaenjoy sana sana Ijumaa yako.
Aha.
In other cases though, nadhani kwamba tume have this conversation ya deep room, lakini kama wewe msikilizaji uko na mawazo yako, labda you have a different take on things, ni vizuri zaidi uair mawazo yako kwenye page yetu ya Instagram Mjini FM, au ingia tu kwenye comments latest post ya Gen Talk, DMs nako tunapatikana kirahisi sana sana.
Aha. Kabisa, kabisa.
Lakini at the end of the day nako naona muda umetupa mkono and it is time for us to sign out because it's also a Friday and we need to have some Smirnoff Ices in our hands, guys.
Yeah, inabidi tuwatupe mkono na sisi.
We need to enjoy ourselves. Tuwaache kidogo tuenzeru.
Now when we come back itakuwa ni Jumatatu, another week, another vibe. Hopefully mtakuwa na sisi Jumatatu.
Another day.
Na much love from us, Gen Talk, Mgenge, Sean Edwin Jax, and Laura, plus DJ Mayunga, and our lovely producer, Mr.
Naam. Laura.
Brian Visuals.
Woyo. Tuache kidogo, si ndio?
Yeah, for sure.
Mziki mpate. Coming up next is Roundabout, but have an amazing weekend. Bye bye.